Mara nyingine tena tunawakaribisha watazamaji wetu ili tuweze kuwa pamoja katika mafundisho haya ya Biblia Husema kwa ajili ya kuingia katika uzima wa milele. Niwakaribisha, mimi naitwa Moses Ongoro. Niko na pia wenzangu ambao tuko nayo hapa kama kawaida. Mwalimu Alisa.
Mimi ni Elizabeth Mdeheri, ningependa kuwasalimu asubuhi ya leo. Mjambo na karibuni tuendelee pamoja. Asante.
Watazamaji wapendwa, nami na wasalimu hamjambo. Karibu katika kipindi hiki. Mimi ni Mwalimu Fula wa Siaya. Hebu na tuombe. Mola uishiye juu mbinguni, tunasema ni asante. Umekuwa pamoja nasi tangu Sabato iliyopita hadi tena umeweza kutukirimia Sabato ya leo. Bwana, wingi wa shukrani ziweze kukurudia, sifa na utukufu ziweze kuwa kwako, e Bwana. Bwana, tazama, hebu tunapotoa haya mafunzo yasiwe ni yetu, bali yawe yametoka kwako. Roho wako Mtakatifu aweze kuwa mwenyekiti katika kikao hiki, na zaidi Bwana, tunaomba baraka yako yaweze kuandamana pamoja nasi hata na watazamaji wetu, uweze kuwapatia usikivu mwema ili tuweze kuwa pamoja katika haya mafunzo. Hili ndilo ombi letu, lifike mahali ulipo kupitia kwa jina la mwanao Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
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 Kwa hivyo tena tunaendelea na ile mafundisho yetu ya makanisa mawili katika dunia ambayo itapatikana nyakati za mwisho kabla Yesu Kristo kurudi. Na wakati Yesu anarudi anapata makanisa ni mawili. Vile alivyosema ya kwamba kuna njia mbili, njia nyembamba na njia pana. Na hizo njia zote watu wanapitia wanaita jina la Yesu. Ni kumaanisha makanisa inasimamia makanisa mawili. Na tulianza kuangalia haya makanisa mawili ni gani. Kwanza tukatangulia kuangalia kanisa la kweli ambayo inapatikana katika kitabu cha Ufunuo 12 kuanzia ya kwanza mpaka 17, ambao kuna watoto wake ambao wanatii amri za Mungu na wanafuata, wanamwamini Yesu Kristo. Na pia tukasoma katika kitabu cha Wagalatia 4 kuanzia 22 mpaka 31. Hapo inatuambia kwamba kuna wanawake, Ibrahimu alikuwa na wanawake wawili ambao ni ishara, yani ni mfano ya makanisa mawili ambao watakuwa katika dunia hii. Na tukaambia kwamba kanisa ya kwanza inasimamiwa na Sara na watoto wake, hawa ndio wataingia katika uzima wa milele. Na kanisa la pili ni Hagar, inasimamia Hagar na watoto wake ambao tukaambiwa kwamba hawataurithi. So tumekuwa tukiangalia sabato mbili, tumekuwa tukiangalia huyu mwanamke wa pili. Na mwanamke wa pili anapatikana katika kitabu cha Ufunuo 17 ambao Mungu anamuita kahaba. Kwa nini huyo kanisa anaitwa kahaba? Na huyo kanisa pia hako na madhehebu nyingi chini yake wakifuata njia moja ya upotevuni. So leo hivi tunataka tuangalie kwa nini huyo mwanamke ama kanisa hili ni kahaba. Ili tukijua matendo ya kahaba kwa lugha ya kibibilia ama lugha ya Mungu unaweza kuhepa. Kwa sababu Yesu alisema angalia usidanganywe. Lakini usipojua kahaba katika kanisa inamaanisha nini, utajikuta unapatikana pale na mwisho wake unaingia motoni bila kujua. Sasa ningependa walimu tuangalie kiundani hii kahaba. Sabato iliyopita tulichukua tukafika mahali. Leo tunataka tuangalie kwa nini Mungu anapoita kanisa kahaba, huyo kanisa imefanya nini? Maybe tuangalie, turudie, tuanzie mahali tuliwaachia katika hiyo Ufunuo 17.
Asante. Nitasoma Ufunuo 17 tanzia mstari wa kwanza tukiendelea pamoja naye. Ukiwa na kalamu andika, ukiwa na Biblia basi tunakualika tusome pamoja. Akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo ya uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani.
Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake, na kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomuona nikastaajabu ajabu kuu.
So walimu, kwa ajili ya mtazamaji, kuna pengine wengine hawakukuwa Sabato iliyopita tulipokuwa tunasema mwanamke ni nini na anapokaa katika mnyama inamaanisha nini. Maybe kwa ufupi tu unaweza kueleza mtazamaji ambao hakukuwa aelewe Mungu anapoongea juu ya huyo mwanamke na kukaa katika kiti cha mnyama anamaanisha nini?
Asante. Tunaona ya kwamba mwanamke, malaika kwanza ni mjumbe katika maandiko. Kuna mjumbe ambaye amedumu katika vipindi 7 vya kanisa la Mungu, kuanzia kanisa la Efeso mpaka Laodikia, hivyo ni vipindi 7. Kwa hivyo tunaona kuna wajumbe ambao Mungu amewatuma kwa kila kipindi cha safari ya kanisa lake, sio makanisa, kanisa lake ambalo tumekuwa tukijiangalia tangu tuanze mafundisho yetu. Kwa hiyo tunaona huyu malaika akamuonyesha Yohana hukumu ya kahaba. Kumbe huyo kahaba anaenda kuhukumiwa, ambaye amekaa juu ya maji mengi. Maana yake anakalia watu ama anaongoza watu wengi duniani, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, ambaye yani ni kanisa ambalo limetoka ama linaongoza watu wengi duniani. Tulisema mwanamke anasimamia kanisa ama mwanamke rili kama mimi. Kwa hivyo inaweza kuwa ni kanisa ama mwanamke, lakini hapa tunaongelea kanisa ambalo wafalme wa nchi wamekubaliana naye kubadilisha maagizo ya Mungu na sheria zake, na wafalme wa nchi wamekubali. Kwa mfano, mtazamaji wetu, juu ya sabato ya Mungu ya siku ya 7, mwanamke huyu ama kanisa hili limebadilisha. Tulisoma na wewe katika kitabu cha Danieli 7:25 ya kwamba pembe ndogo hii iliamka na ilitoka kwa mnyama aliyeangusha pembe 10 na ikamea hiyo pembe ndogo. Hiyo pembe ndogo haikuwa na masikio, ilikuwa na macho na mapua, yani haitaki maneno ya Mungu kusikiza. Sasa hii pembe ndio kanisa linakuja kukaa. Katika Ufunuo anaonyeshwa ni kanisa ambalo limekaa juu ya serikali, serikali zote za dunia, na watu wote wa dunia wamekubaliana na mafundisho yake. Ndio unasikia anasema wafalme wa nchi wamezini naye, yaani wameacha maagizo ya Mungu. Tulisoma nawe katika Hosea 2:11 inayosema kwamba taifa hili lote wanafanya uzinzi mwingi kwa kuzihalifu amri zangu. Kwa hivyo amri za Mungu zimeharifiwa na kanisa hili ambalo si kanisa la Mungu, ni kanisa kahaba, linafanya uzinzi wa kuharibu amri za Mungu, na wafalme wamekubaliana. Hakuna mfalme ambaye haishiki Jumapili. Hakuna mfalme ambaye haendi kuabudu siku ya Jumapili, ili hali Sabato wameikanyagia chini. Alafu anasema ya kwamba huyu mwanamke amewalevya mataifa mvinyo ya uasherati wake. Yaani amewafundisha mataifa tabia yake mbaya ya uasi wa sheria za Mungu. Kwa hivyo akamchukua katika roho hata jangwani. Akaona mwanamke ameketi juu ya mnyama. Maana yake amekaa juu ya serikali, na serikali hii ni hatari. Anasema mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru. Majina ya makufuru ni kuasi amri za Mungu na kufuata mafundisho ambayo ni wanadamu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba anasema na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya zambarau, ni tajiri mwenye uwezo. Yeye anakalia serikali zote. Unajua anakaa juu ya mnyama.
Juu ya mnyama tulisema ni serikali, wanyama. Alafu yeye kanisa ambalo limekaa juu ya serikali. Yaani serikali zote zinaongozwa na kanisa hili lililoasi amri za Mungu, kwa maana lina uwezo na utajiri mwingi. Na katika kikombe, katika mafundisho yake ni machukizo. Mungu nje tunaona ni dhahabu, lakini ndani Mungu anasema ni machukizo ambayo anayanywesha mataifa yote na hata wafalme wamekubaliana na uasherati wake. Ameandikwa jina la siri katika kipaji cha uso wake. Kama hauwezi kuelewa hii siri, hauwezi kujua ni kanisa gani ambalo limeasi. Tunasema hivi mtazamaji wetu, kanisa hili ni kanisa la Kirumi ambalo linaongoza dunia nzima, na serikali zote yeye ili kanisa ndilo linaloongoza. Wafalme wa nchi na wakuu wote lazima waweze kushirikiana naye. Kwa hivyo ameandikwa jina la siri, Babeli Mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hivyo tunaona machukizo yote yanayofanywa yako katika hilo kanisa ndani, lakini ni kwa siri. Asiyeweza kufuatilia hawezi kujua. Atasema Yesu ni mmoja, Bwana ni Bwana, kanisa ni kanisa. Alafu ishara ya mwisho, nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Ni kanisa ambalo lina historia ya kuwaua watu wa Mungu. Wewe mtazamaji ni shahidi. Juzi, kila mwaka watu wanaenda hapa Uganda kukumbuka, kufanya makumbusho ya watakatifu wa Mungu waliouawa huko nyuma. Kwa hivyo tunasema ya kwamba karibu tushirikiane nawe na tuendelee pamoja. Asante.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, jambo ambalo tumepata katika hiyo Ufunuo 17 juu ya huyo mwanamke kahaba ama kanisa ile potovu ni ya kwamba kuna mafundisho ambayo amesanya kutoka nje, ameleta ndani ya kanisa. Na hizo mafundisho imepoteza wanadamu wote, desturi ambayo sio neno la Mungu. So ningependa tuangalie mwalimu wa Siaya.
Naam.
Tuone huyo mwana, tumeona shida ni ya kwamba Mungu anatoa maonyo kali sana kwa makanisa.
Ndio.
Ningependa tuone huyu mwanamke matatizo gani ambayo imepatikana ndani ya makanisa, kwa sababu yeye na mama na watoto wake ni kahaba, tena ni mama ya makahaba.
Ndio.
Yaani ni kanisa tena mama ya makanisa zote ambao zimekataa amri za Mungu.
Ndio.
So ningependa tuangalie, tuingie kwa undani ili mtazamaji pia aone ni jambo gani ambao Mungu anaonya makanisa hayo yote.
Asante sana kwa hilo swali. Kama vile ambavyo tumesoma katika kitabu cha Ufunuo 17 aya yake ni ya kwanza hadi ya 5. Msikilizaji mpenzi, ni jambo la kuogofya sana Biblia inaposema kwamba kuna kanisa ama kuna mama wa makahaba na imejaa machukizo ya nchi. Huenda lile kanisa ambalo unafanya ibada ndani yake huenda ndilo linazungumziwa hapa. Kwa hivyo ningekusihi sana uweze kuchukua tahadhari. Na ni kwa nini Biblia inaita haya makanisa ama hili kanisa mama wa kahaba? Kumbuka pale awali tuliposoma katika kitabu cha Isaya 4 aya yake ni ya kwanza, mahali iliposema kwamba na siku hii wanawake 7 wasema tutakula, watamshika mtu mume mmoja wakisema tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako utuondolee aibu yetu. Ina maana gani? Kwamba huyu mama ambaye ni mama wa makahaba, kuna yale makanisa ambayo ameyazaa na sasa bado yangali yanashika yale mafunzo yake. Ndio sababu unaona katika kitabu cha Isaya inasema tutakula chakula chetu, yani watakuwa na mafunzo yao, watavaa nguo zao, yani watakuwa na tabia zao. Bora waitwe mke wa mume mmoja, yani bora waitwe Wakristo. Sisi ni Wakristo. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo ninavyosema. Alafu kwa nini liitwe ama mama wa kahaba? Tazama katika kitabu cha Marko.
Maybe ningependa mwalimu, kabla hatujasonga mbele, kuna maonyo ambayo Mungu anatoa katika hiyo Ufunuo 2.
ndio, Ufunuo 2.
Ufunuo 2 hapo tunaona pole. Tunaona hapo Mungu anaongea na huyo mwanamke na makanisa zote. Sasa ambao wamepotoka na inafanya wanaitwa kahaba na mama ya makahaba. Shida ambayo iko wapi from verse 12?
12 inasema
Acha nikusomee mwalimu.
Yes.
Nimefika hapo. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenao yeye aliye na huo upanga mkali.
Kitu cha kwanza ambao tungependa mtazamaji aweze kupata pale ni ya kwamba Mungu kwanza ametuma kwa malaika wa kanisa. Sio makanisa, wa kanisa.
Malaika wa kanisa. Yani Kanisa ni moja.
Kanisa ni moja. Alafu baadaye
Anaendelea kusema, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali, wenye makali kuwili. Anasema, napajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, naye walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Alafu nikiruka mlango wa mstari wa 17, anasema hivi, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Sasa pale
Soma 14 wale.
Soma 14.
14. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Kwa hivyo hapo tunapata mambo mawili. Kuna kule kutumikia sanamu, alafu jambo la pili ni kuzini. Sio kuzini ile ya usherati kimwili. Hii ni yale mafunzo ama kubadili mafunzo ya kweli na kuyaweka katika njia ya upotovu.
Asante mwalimu. Sasa hapa mtazamaji, unaona tumeanzia wapi? Umeona ameanza, Mungu anaanza kwa kuongea kwa kanisa. Alafu baadaye tatizo imeingia, makanisa inaingia sasa. Sasa onyo inatolewa kwa makanisa. Shida imetokea ni wapi kwa makanisa? Wanasema ya kwamba wamezini. Wamezini namna gani? Wameleta mafundisho ambayo sio ya Mungu, ya Wanikolai, tena wameleta mambo ya masanamu katika Katika ibada.
ibada.
Sasa hizo ndio kufanya kanisa hilo inaitwa kahaba. Ama mwalimu, jambo gani ungepesa kuongeza pale?
Ni hivyo tu mwalimu, kwamba linaitwa kahaba. Kuna ule mzinifu wa kimwili, yeye pia anaitwa kahaba, na kuna mzinifu wa kiroho anaitwa Kahaba kwa lugha ya Biblia ama kwa lugha ya Mungu.
kahaba.
Angalia sasa mstari wa 16. Anasema, basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Kwa hivyo Mungu anaagiza ya kuwa kila mtu ambaye anashiriki, tumeshataja maandiko hayafichi na yamesema ni siri, na sisi tunaifichua hiyo siri ili mpango wa Mungu kamilike kwako na kwetu wa kutuokoa kabla Yesu hajarudi. Kwa hivyo ametuagiza tutubu. Tusipotubu, tukiendelea na mambo ya sanamu, ibada za sanamu, wewe mwenyewe unajua katika kanisa hili kahaba limeingiza vinyago katika hekalu lao, limeingiza ibada ya sanamu, halichukii dhambi wala halikatazi dhambi.
Pengine mwalimu, pengine mtazamaji anaweza fikiria unatoa hizo vitu kwa mawazo yako, na hii ni Biblia husema.
Ndio.
Ningependa uanze kusoma kwa mstari wa 20 ili mtazamaji aone ya kwamba kweli hii mambo ya vinyago na nini ili kanisa liko nayo.
Hata ndio nilikuwa naenda huko, lakini wacha nisome. Lakini nina neno juu yako ya kwamba amridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajitae nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubu uzinzi wake.
Hataki kutubia uzinzi wake. Tazama, naja nitamtupa juu ya kitanda na hao wazinio pamoja naye, wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yao. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Kwa hivyo tunaona Yezebeli tabia yake. Alikuwa muuaji wa watu wa Mungu. Alikuwa na manabii wa uongo 450. Yezebeli alipoteza taifa zima la Yerusalemu. Mnajua historia yake. Mungu alisema atamkomesha na alimkomesha pamoja na uzao wake. Na hapa tumepewa ahadi ya kwamba huyu mama wa makahaba na watoto wake watauawa.
Nao pengine hapo imetukumbusha tu jambo fulani, kuwa wakati Mungu anaua hawa na watoto wake na hawa wanafanya nini? Ningependa tu tuangalie Mathayo 7:21 hadi 22, tuone atawaua namna gani huyo mwanamke na watoto wake.
7, Mathayo 21 hadi 22 inasema, 7:21 inasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Hadi 22.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Alafu 23, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hivyo hapa vile tumesomewa kwamba hili kanisa linafanya matendo ya uzinifu kwa njia ya ibada ya sanamu. Kumbe ni yamkini kwamba naweza kujiona mtakatifu, lakini ninapoingilia ibada ya sanamu ninazini. Na ndiposa hili mahali ambapo tumesoma katika kitabu cha Mathayo 7, nitakapojifanya kwamba mimi ni mzuri, mimi ni mtakatifu, nitakapomwambia Bwana kwamba nilikuwa nikifanya matendo mazuri, kumbe kule kufanya ibada ya sanamu, hayo sio mapenzi ya Bwana.
Asante. Na hiyo ndio unaona tunajaribu kuangalia kwa nini huyu mwanamke Mungu anatoa onyo kali kwa makanisa. Kwa sababu anasema mwenye ako na masikio asikie yale ambayo Mungu anamwambia makanisa.
Nasikie.
Kanisa.
Sio kanisa, kwa sababu makanisa ndio wamepotea, ndio wamekuwa makahaba. So tunasaidia na wewe mtazamaji ili ujue ya kwamba siku ile uchukue tahadhari ya kwamba siku ya mwisho usije ukajikuta unaambiwa ndoka kwangu sikujui, na umekuwa ukiita jina la Bwana Na sasa hii
na umefanya miujiza. Tunaona mwalimu, nataka kusema tu kitu hapo kwamba wale ambao hawakusikia kitabu nilisoma ni Ufunuo 17 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 20. Utaangalia hapo. Nataka kuongeza jambo kwa mahali hapo ya kwamba watu hawa ndio wanaomwabudu Yesu bure. Angalia Marko 7 mstari wa 7 na wa 8 na wa 9. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Kwa hivyo tunaona mwalimu, jambo hili mtazamaji wetu ni la kutisha. Tunakataa amri za Mungu na kufuata mapokeo ya wanadamu na mafundisho yao. Tulisema yeye ndiye anayefundisha kuwanywesha watu washerati wake. Anafundisha kwamba hakuna haja ya amri. Amri ziliishia wapi?
Msalabani.
Msalabani. Ndiye anasema hiyo ni ukahaba. Watoto wanafanya vile mama anafanya, ya kwamba hatuna haja na amri. Tunakanyaga matakatifu ya Mungu kwa kufuata mafundisho yaliyo ya wanadamu. Anasema hata ukimuita Bwana Bwana unamuita bure.
Bure tu. Kwa hivyo mwalimu,
Mwalimu Ngora, hata katika kitabu cha Ezekieli Mungu bado analilia haya makanisa akisema hivi katika kitabu chake cha Ezekieli 13:19, Anasema, nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa.
Roho za watu.
Kwa hivyo hawa kwa ajili ya mafunzo yao wanawaua zile roho ambazo hazipasi kufa na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai. Kwa sababu gani? Kwa kuambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Kwa hivyo Bwana bado
Si watu wanapenda kusikiliza uongo.
hawapendi ukweli.
Na hapo anasema, Mungu anasema kwa sababu ya makonzi ya mkate.
Ndiyo.
Mkate, shairi, mkate, biscuit, Blue Band.
Yaani watu wanataka tupande mbegu, nipandie mbegu nikule, lakini nakuambia uongo. Na hiyo uongo ndio watu wanapenda.
Ndio unapenda, ndio.
Mwalimu, tabia hii ilikuweko tangu zamani. Hebu tuangalie Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 24. Tuone hawa watu wamekuaga wakiabudu aje. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 17, sijui kama tuko pale, nitasoma. Wafalme wa Pili 17 mstari
Nimefika hapo mwalimu.
24 na 29 nitasoma.
17.
Nimefika mwalimu.
Sawa.
Naye
Sasa hapo mahali ambapo tunaenda kusoma pale, tungependa mtazamaji ajue ya kwamba mambo ya makanisa, dini mbalimbali ilianzia wapi, na walipoanza kuabudu Mungu walikuwa wanaabudu Mungu namna gani, ndio wakawa pia
wamejichanganya.
wanazini.
Haya. Naye mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli na Kutha na Ava na Hamathi na Sefarvaimu, akawaweka katika miji ya Samaria badala ya wana wa Israeli. Wakaumiliki Samaria, wakakaa katika miji yake. Katika mstari wa 29. Sasa mfalme ameleta watu wengine katika mji wa Samaria, kwa maana wale walichukuliwa mateka wakaenda wenye mji. Sasa 29 anasema hivi katika mstari wa 29, nitasoma. Hii ni maneno kweli.
Sasa yes.
29. Lakini pamoja na hayo watu wa kila taifa wakajifanyia miungu yao wenyewe, wakaiweka katika nyumba wakaiweka katika nyumba za Mabaali pajuu, wakaiweka katika nyumba za Mabaali pajuu walipopafanya Wasamaria. Kila taifa katika miji yao walimokaa. Kumbe hawa Wasamaria walitolewa sababu ya kuabudu mamiungu, masanamu.
Hao Israeli.
Alafu hawa nao wanapokuja, kila taifa nao wako na miungu wao. Pia wakawaweka mahali pale ambapo Wasamaria walikuwa wamewaweka. 30. Watu wa Babeli wakafanya Sukothi Benothi kuwa mungu wao. Watu wa Kutha wakafanya Negali. Watu wa Hamathi wakafanya Ashima. Waavi wakafanya Nibhazi na Tartaki nao Waesevi wakawaunguza wana wao katika moto kwa Adameleki na Anameleki miungu ya Sefarvaimu. Basi hivyo wakamcha Bwana, nao wakajifanyia wengine wao kuwa makuhani na mahali pa juu ambapo waliwafanyia dhabihu katika nyumba za mahali pa juu. Wakamcha Bwana na kuitumikia miungu yao wenyewe sawasawa na kawaida za mataifa ambao wao walihamishwa kutoka kwao. Hata siku hii ya leo hufanya sawasawa na kawaida za kwanza, wala hawamuogopi Bwana, wala hawazifuati sheria zao, wala hawazifuati sheria zao, wala hukumu zao, wala ile Torati, wala ile amri Bwana aliyowaamuru wana wa Yakobo ambao alimpa jina Israeli. Kwa hivyo tunaona
Mwalimu, Nakupata. Kwa sababu hapo sasa umeingia mahali pagumu, kwa sababu tunaona sasa watu wamekaa katika miji vile tuko katika Bungoma.
Bungoma.
Na hapa iko dini nyingi Na kila mtu anasema naabudu Bwana
sana. yake, Mungu wake, Mungu wake, Mungu wake.
Kila mtu na desturi zake
mpaka leo.
Mwalimu, niwapeleke katika kitabu cha Hosea.
Kabla hujafika pale mwalimu.
Tuingie ndani usikie inasema nini.
Kabla hujafika pale.
Kabla hujafika hapo.
Nimeona hapo mwalimu analeta jambo fulani hapo.
Alafu nitaka nisome mstari wa 40 na 41. Tusome na wewe. Anasema, walakini hawakusikia, bali wakafanya sawa sawa na kawaida zao za kwanza. Basi tena wakaziabudu sanamu zao za kuchongwa, na wana wao vile vile, na wana wa wana wao, kama walivyofanya baba zao, wao nao hufanya hivyo hivyo hata leo. Kwa hivyo tunaona mwalimu, ibada ya sanamu imeambukizwa kutoka kizazi mpaka kizazi, kizazi mpaka kizazi hata leo.
hadi
Msikizaji, mtazamaji wetu, ni wapi leo kanisa hili kahaba ambalo limeweka sanamu, na ni wapi ambapo watoto wake hawafanyi? Hakuna. Lazima linatoka kizazi mpaka kizazi. Wanasema baba yangu, babu yangu, nyanya yangu, mama yangu, kuka na nani, wote walikuwa katika
na wakukaa pia walitoa kwa Babeli, kwa Babedopasia, kwa Greek, kwa Babelo,
ikaingia mpaka kwa Warumi,
tena mpaka kwetu sasa
mpaka kwetu. Kwa hivyo tunaona imani hii imepokezanwa mpaka leo. Na unaona Yesu anasema atakaporudi atakomesha.
Nao mwalimu Hosea,
ndio katika tuko tu shikilia tu hapo hapo mtazamaji wetu mpendwa. Kumbuka tunajifunza kuhusu mama wa makahaba, kumaanisha kuna watoto ambao amewazaa. Hasa katika kitabu cha Hosea 2:11 inasema, tena nitaikomesha furaha yake yote. Ataikomesha furaha yake yote. Ukiangalia
yani anafurahia kuvunja amri za Mungu, kukanyaga amri za Mungu na kufundisha dunia nzima.
Ndio, na tena unakuta ya kwamba hizo furaha za kanisa siku za ibada zao ndio wanaruka wakifanya nini, wanaangushana, na Bwana anasema atazikomesha hizo furaha zake zote.
Mwalimu anaposema ataikomesha, huyo mwanamke ako na tabia gani? Hebu soma mstari wa pili.
Hosea 2 mstari wa pili nasema, msihini mama yenu, msihini, kwa maana yeye si mke wangu, wala mimi si mume wake. Na yaweke mbali mambo ya usherati wake yasiwe mbele ya uso wake, na mambo ya uzinzi wake yasiwe kati ya maziwa yake.
Sasa hii lugha ya uzinzi na kahaba haikuanza katika kitabu cha Ufunuo.
Hapana.
Ilianza hapo mbali ambao Mungu anaangalia kanisa lake ilikuwa imepotoka, wamepotea, wameanza kushirikiana na watu wa mataifa kuabudu miungu.
Ndio.
Na sasa hapo mahali ambao umeleta katika hiyo mstari wa 11 tunaona Mungu kuna vitu walikopeshana kutoka nje.
Ndio.
Sasa ndio nini hizo mwalimu?
Kwa mfano mambo ambayo walikopeshana kutoka nje, unapata siku za ibada.
Maybe ungesoma tu vizuri.
Inasema hivi, tena nitaikomesha furaha yake yote na sikukuu zake. Sikukuu zake kwa mfano, kuna hiyo siku anaita siku ya Christmas. Alafu na siku zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake na makusanyiko yake yote yaliyoamriwa.
Basi yatakomeshwa.
Yani zake sio za Mungu.
Sio za Mungu.
Which means alikuwa alipowacha Mungu basi akajifanyia zake. Sabato akatengeneza zake. Siku kuu akafanyia zake, Good Friday,
makusanyiko ya watu wakawa wanawakusanya kwa siku
zake.
Tena mstari wa 13 mwalimu, kuna
13 anasema, nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Maabali aliyowafukizia uvumba, hapo alipojipamba kwa pete masikioni mwake na kwa vito, asema Bwana. Kwa hivyo tunapata hii ibada ya Baali ilianza kitambo na ingali bado inaendelea kwa njia ya sanamu.
Asante mwalimu.
Na uvumba Mwalimu.
Sasa naona kama wakati inatukimbisha, ningependa tuingie hapo, tuikamilishe haraka. Tunaona ya kwamba sasa Mungu anaposema kanisa limekaa kahaba, amewacha amri zake, ameanza kutengeneza mafundisho ni zake, vile tulisoma katika ile Mariko 7. Nasema wameacha amri za Mungu, wanafuata mafundisho ya mwanadamu. Na hata Sabato wametengeneza zao. Kila kitu wametengeneza, wamewacha ya Mungu. Sasa hii mambo hii Mungu anajaribu kuonya tena kanisa, makanisa nini? Kwa sababu maonyo ni kwa makanisa. Ukisoma Ufunuo hiyo 2, maonyo ni kwa makanisa, kwa sababu Mungu ako na kanisa moja, lakini huyu mama kahaba amezaa makanisa.
Makanisa. Kwa sababu ni mama
Na makanisa hayo imezaliwa kupitia kwa mafundisho ambayo sio ya Mungu.
wa makahaba.
Sasa mmoja wao ni mambo ya ibada. Biblia anasema nini katika hiyo Wakorintho wa pili 16?
Wakorintho.
Wa pili 6. Sasa hii ni mawaidha, ni onyo kwako na kwangu.
Onyo. Tena
Ni jambo gani ambao Mungu anataka kwako? Kwa sababu mama kahaba ameleta jambo fulani katika kanisa, lakini wewe unapoenda kwa Mungu utaifanyaje? Mariko, Wakorintho.
Ni Wakorintho wa pili 6 kuanzia mstari wa 16 inasema hivi. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mtengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Onyo ni kwamba tokeni. Tutoke huko, kwa maana hakuna ushirika kati ya hekalu la Mungu na sanamu.
Which means kwa wakati wewe kama wewe unamwabudu Mungu, hakuna uhusiano kati yako na mambo ya masanamu.
Na sanamu.
Ndio.
Na kwa hivyo Mungu anasema ufanye nini katika Wakorintho wa kwanza 10 aya 14.
Wakorintho wa kwanza 10
Aya 14.
Korintho wa kwanza 10
Kwa sababu amekuambia hakuna uhusiano
aya 10
kati
kati yako.
inasema hivi, anasema hivi: kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada
Yes.
ya sanamu.
ya sanamu.
Ikimbieni
Ibada ya sanamu.
Ibada ya sanamu.
Bado tunaambiwa Biblia, onyo inatolewa kwa makanisa.
Tukimbie.
Tukimbie kwa sababu hakuna uhusiano kati yako na mambo ya masanamu. Sanamu ilikuwa ni ya kuabudu miungu ya mataifa. Kwa Mungu wa Israeli hakuna masanamu. Basi
Hiyo ndio ilipelekea Mungu akakosana na Waisraeli kabisa.
Yeah. Na sasa hapo mwalimu, katika Ufunuo sasa anasema nini? Ufunuo 18.
Ufunuo 18 tutasoma na wewe msikizaji wangu kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4, mtazamaji. Tunasoma. Baada ya hayo nikaona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Huyo ni Yesu sasa mwenyewe. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Hiyo ndio tabia ya kanisa hilo. Alafu 4 anasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
Asante mwalimu.
Mlipeni.
Hapo tunaona ya kwamba Biblia, sauti ya Mungu inasema tokeni kwake. Ya kwamba hakuna uhusiano kati ya Mungu, kanisa la Mungu, watu wa Mungu na mambo ya masanamu.
Shetani.
Na anasema kimbieni utoke hapo.
Na katika Ufunuo baada ya Mungu anakusii na ananisii ya kwamba ikiwa nimepatikana mahali ambao kuna masanamu, mahali ambao kuna mafundisho ambao sio tofauti na amri za Mungu, mahali ambao jina la Mungu linatukanwa, hapo Mungu anasema toka, kwa sababu utapatikana siku hiyo Yesu anapokuja, utapatikana pale. Katika Mathayo 7:21-22 anasema atatuambia ondoka kwangu sikujui. Hata ikawa tutasema tulikuwa tunaenda kanisani, tulikuwa tunatoa pepo kwa jina lako, tulikuwa tunafanya miujiza mingi kwa jina lako, atasema sikujui. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunatumikia mabwana wawili. Njia moja ya kutumikia mabwana wawili, ukisoma Mathayo 6 aya 24 inasema ya kwamba unapoacha amri za Mungu, unamwabudu Mungu, tena unashika mapokeo ya mataifa kama hizi, unaabudu Mungu bure.
Unaabudu bure. Bure.
Lakini Mungu ukitaka kumwabudu sawa, tii amri zake, fuata amri zake vile alivyoweka. Wanafunzi wa Yesu vile walivyofuata, mitume, wakina manabii hawa wa Mungu wote walishika amri za Mungu zote, wakawa watu wa Sabato wote. Hakuna yule ambao alikuwa wa Jumapili kati ya hawa. Yesu alikuwa wa Sabato, sio wa Jumapili. Mitume wote walikuwa wa Sabato, manabii wote walikuwa wa Sabato, na walikuwa wanashika amri za Mungu. Hiyo ndio Mungu anasema ya kwamba fanya bidii ili tuweze tukaingiana na yeye katika njia moja. Njia lingine imeletwa na mama kahaba ambao itafanya watu wengi watapotea katika njia pana. Na njia pana kuna watu wengi.
Hapo ndipo mashetani wanakaa, mwalimu.
Yes.
Sababu anasema umekuwa maskani ya mashetani. Hapo na ngome ya kila roho mchafu. Kwa hivyo hapo ndio kuna ngome. Ngome ni mahali watu wanajificha. Mahali pa vita ikikuja, ukienda hapo unaponea. So ngome ya mashetani ni hapo, ngome ya kila roho mchafu ni hapo, ngome ya wanaochukiza ni hapo. Maana hapo ndipo wamejificha. Na uasherati unafanywa hapo na wafalme na watu wa nchi.
Na Mungu amesema katika hicho kitabu cha Wakorintho wa pili kwamba hana ibada, hana ushirika na mambo kama haya. Kwa hivyo msikilizaji mpendwa, angalia mahali ambapo uko.
kimbia,
Je, wewe ni mmoja unaenda katika makanisa mfano wa haya ambayo tumejifunza leo?
Asante mwalimu. Kwa hivyo mtazamaji, leo tumekamilisha hii sehemu ya makanisa mawili. Tumeangalia kanisa la kweli ambao inashika amri za Mungu zote na imani ya Yesu, na tumeangalia makanisa kahaba ambao inaabudu Mungu lakini tena inashika desturi za na zile ambao zimetolewa nje, kama imetolewa Rumi, imetolewa Babeli, imetolewa kwa Greeki. Na hiyo Yesu na Mungu amesema toka. Lakini uamuzi ni wetu. Tunaweza kuamua kuendelea kukaa hapo mpaka siku ya Yesu atakapokuja. Hiyo sasa itakuwa hatutalaumu Mungu, ama naweza kuchukua ile sauti ya Mungu alafu nifuate neno la Mungu. Mungu aweze kuwabariki. Kama kuna swali unaweza kutuma kwa 0722488993. Kama kuna swali, wengine wengi wametuma, sasa tutaanza kushughulikia maswali ambao pia tumeona watu wa Mungu wameendelea kutuma, ili tusije tukawacha maswali nje. Mungu akubariki sana mtumishi.
Tuombe. Tunakushukuru Baba wetu kwa kufunua siri ambayo ilikuwa imejificha. Wengi tunakuabudu pasi na kujua ya kuwa tunakuabudu kwa njia ya bure na midomo bure. Tusaidie kuzitunza amri zako, kwa maana umesema wale ambao watasikia na kutoka ndani yake utawakaribisha. Utakuwa baba kwao, nao watakuwa wanao wa kiume na wa kike. Tunaombea mtazamaji wetu ambaye amesikia neno hili. Hebu mpe nafasi ya kufanya uamuzi ulio bora, na wala isiwe ya kwamba hawa wanatukana, sio sisi Mungu wetu. Hatukujua siri hii, isipokuwa wewe unayejua siri za mioyo na viuno umetoa hizi siri, na kwa wajumbe wako umekubali waweze kuzileta mbele ya taifa na mbele ya mataifa, ili wajue na kujiandaa kukuona unaporudi mara ya pili, na pia wajue uongo wa yule muovu na mahali ambapo amejificha. Jina lako litukuzwe kwa kuwa utabariki mtazamaji wetu nasi pia mpaka wakati ujao kama huu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Asante.
Nikufiche